Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona H Baba bado anazidi kuleta mwendelezo wa kesi ambayo jana bwana tuweza kukupatia hapa tukakusogezea mwanafamilia wa Together Online kwamba bwana H Baba ameweza kuleta hapa interview ya kile chuo ambacho kiliweza kumpatia BABALEVO udaktari kwa ngazi ya PhD, lakini jana bwana wakaweza kukanusha na kusema bwana wenyewe hawahusiki na ile karatasi ambayo BABALEVO aliweza kufanyaje ya kuonesha kuonesha kwa watu Instagram au kuonesha kwenye mitandao ya kijamii, na wakasema sisi bwana tunatoa udaktari mwisho diploma, lakini sasa ile ya BABALEVO yenyewe ni PhD, kwa hiyo sisi hatuhusiki nayo.
Mm. Yep. Sawa. Mm. Kupewa. Okay. Sawa. Sawa. HD. Sawa.
Lakini BABALEVO alisema alipewa na hiki chuo.
Mm. City College.
Sasa chuo bwana kimeweza kufunguka na inavyoonekana ni kwamba wame kama vile wamepagawa au kama vile wameshtushwa kama vile wanatetemeka,
Okay. Sawa sawa. Okay. Kwamba baada hiyo wana hofu yani.
kama vile wameingiwa na uoga. Inaonekana kumbe hii issue inaweza ikaharibu chuo.
Yeah, inaweza karibu chuo nyewe kama kina nani, kwa nini mnafanya, mamlaka mnayatoa wapi? Unaona kuna sheria, unajua kila kitu kila huwa kina mipaka yake. Wewe mpaka mwishie hapa, unafanya utakufanyie ufanye moja mbili pa mwishie hapa. Huenda hiyo issue hiyo ya BABALEVO ilienda mbali sana. Kwa hiyo inabidi waweze kuweka wasafishe anga, tuone kwamba bana wenyewe hawakufanya hicho kitu, kwa sababu huenda sheria zinawabana na wao kufanya hicho kitu ambacho wamekifanya. Mm.
Sasa bwana, hawa jamaa H Baba amezidi kufuatilia na mpaka wakafikia hatua sasa, licha tu ya kukanusha kwamba si hatuhusiki, lakini wameomba pia radhi kwa kile ambacho wamekifanya cha kumpatia BABALEVO daktari.
Okay.
Kwa hiyo kumbe unaweza kafanya kitu kwa furaha, lakini mwisho wa siku ikaja kuwa gumzo, kwa sababu tunasikia wanaomba radhi bwana, samahani sana kwa wale ambao tumewakera, tumewakwaza.
Sawa sawa. Ikawa kuja kesi. Mm. Tumewakwaza. Sawa. Manake
H Baba lina nguvu kumbe mwanzo.
amna
Naona lenyewe ndio lilipigania. Ndo aje.
hicho chuo si nini kichunguzwe mara ni nini imeenda ikarudi. Kwa hiyo na watu wasema sasa hivi kile nani cha BABALEVO hawakitambui tena.
Hebu tusikilize sasa hapo mwanzo mwisho hii interview.
Kile ambacho kimetokea kwa siku za hivi karibuni. Niliona show yenu na pia niliona namna ambavyo mmeipromote hiyo.
Ndio.
Nadhani ilikuwa ni graduation au ni kitu gani?
Ulikuwa ni mkesha wa mwaka mpya.
Ulikuwa ni mkesha wa mwaka mpya.
Yeah, tarehe 31 Disemba 2021.
Okay. Na mkaamua kuisherehekea pale pale chuoni na mkaamua kuleta
Yeah.
Msanii.
wasanii
Ndio.
Walikuwa wasanii kumbe.
mbalimbali, wengine walikuwepo wa chuoni, wengine pia walitoka maeneo mengine, lakini pia msanii ambaye alibeba ile show alikuwa ni BABALEVO,
No.
Yeah.
ndio ambaye alikuwa kinara wa ile show.
Ndio.
Na baada ya kufanya show tuliona kuna videos ambazo zikatapakaa zikiwa mnamtunuku BABALEVO PhD. Ilikuwa ni PhD ya nini?
Kwanza katika kuweka sawa hili ni kwamba siku hiyo ya mkesha ni kweli tuliandaa hili tukio chuoni tarehe 31 na ikawa ni tukio ambalo zilikuwa ni shamra shamra tu za kuaga mwaka 2021 kwenda mwaka 2020 na ili kuclear bana hicho kitu sisi bana, labda pengine ni kwamba watu tunakuwa hatuelewi, hatujui vitu, kwa ni namna tu ya kuelewana. Sisi bana level yetu ni tunatoa udaktari, sisi tunaotoa ni mwisho diploma.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hata ile document, ile karatasi nyie hamhusiki nayo kabisa.
Yeah, 100% sisi hatuhusiki kabisa na ile document.
Sawa.
Hatuhusiki.
Kuna wanaosikiliza pia na wao wana maswali mawili matatu.
Okay.
Ngozi hatuhusiki. Ngozi hatuhusiki. Tunaomba radhi sana na tunaomba sana, tunaomba radhi kwa watu wote ambao wamekereka na hichi kitu.
Haya bana, tayari uongozi umeomba radhi kwa hicho ambacho kimetokea siku ya mkesha. Kwa hiyo PhD ya BABALEVO tunatamka sisi wabobezi kwamba tumeifuta rasmi, si ndio hivyo bana?
Ni batili. Ni batili.
Yeah, hiyo imefuta. Na kwa kumalizia tu ni kwamba sisi chuo bado kipo.
Okay.
Tupo Kisesa, maeneo ya Kanyama, na tunaendelea na huduma kama kawaida.
Sawa bana, tutarejea hapa kwa ajili ya kona ya kimataifa. JCK iko na story mob kutoka.
Mm.
Chuo kimesema tunaomba radhi kwa Kwa wale waliokerwa, tuliowakwaza na wakasema tunatamka rasmi
Mm. Kwamba Baba Levo sawa. Ila tu ya Baba Levo hatuitambui, ubobezi wa mambo.
PhD imefutwa. Kwa maana yake hata ule udaktari aliompa umefuta wote kutokana na kujivika kiwango cha elimu ambacho hakupewa.
Kwa hiyo kila kitu sio hakuwa nayo, hakupewa hiyo, yeye kapewa kitu kingine alafu anakuja anatangaza vingine. Kwa hiyo lakini yeye jina limeshapita Call Me Doctor, na sio Blue Chawa. Sasa inakuwaje tena? Hilo limeshapita, yeye atakuwa anaenda kujiita hivyo hivyo, ajapokuwa wahusika wenyewe wameshasema kwamba hatukitambui na tumekifuta, na wabobezi wa mambo anasema kwamba ni batili, sio sahihi kwa yeye kuenda kujiita hivyo, kwa sababu kile cheti hawakumpa cha PhD. Baba Levo inabidi sasa ubadili jina. Nimeona pia hata Diamond anaendelea anakuwa anamuita doctor. Sasa itakuwaje?
Diamond pia anamuita doctor.
Amekuja comment akasema kwamba kabisa doctor nimekuelewa. Sasa na watu kwenye kuna comment amekuja comment kwenye nyimbo yake ngoma yake ambayo tulitoa siku ya jana ya Hello.
Kwenye nini alikuwa? Hello.
Akaja akasema kwamba nimekuelewa doctor. Sasa doctor, watu umeshawaaminisha wewe ni doctor, washaanza mpaka kuita ni doctor, alafu mwisho wa siku wahusika waliotoa hiyo waliochokupa hicho cheti wanakataa, wanafuta.
Wamefuta doctor.
Wanafanya nini sasa mzee baba? Inabidi nawe ujifute, ufute hilo jina, uweke mambo sawa. Sema tu ni kwamba ingekuwa ni hii media ingekuwa da, naona si Baba Levo angekuwa ameshajibu. Sema tu iko Mwanza, kwa hiyo unakuta ni watu ambao wanaosha dadia ni wachache sana waifahamu, wanaifuatilia. Ingekuwa ni Dar es Salaam hapa, Dar es Salaam joto.
Maana ambaye analeta hii kitu ni H Baba tu.
Baba naambia pia anatokea Mwanza huko. Kwa hiyo ingekuwa anatokea watu wanaoleta ni watu wakubwa wakubwa kutokea katika jiji la joto, maandishi matatu. Angekuwa ni hatari mbona.
Kwa sasa kwamba Baba Levo rudisha cheti cha udaktari, udaktari wako umefutwa. Kwa sasa kwamba vigezo gani kwani walitumia kumpatia hicho kitu?
Ila hapo ndo utakuwa ulizwe na wao, hata kama alimpa si diploma nini, vigezo vipi?
Walitumia vigezo vipi?
Kwa sababu kwamba kupiga tu show akaua, kwa sababu yule jamaa sema kwamba kwenye ile show kinara alikuwa ni Baba Levo, ambaye kwa maana yake inaonekana ndo msanii wenda alikuwa ndo mkubwa pale Baba Levo. Kwa hiyo wenyewe kwa jinsi hivyo beba show ile akasema kwamba huyu anafaa kuwepo doctor. Huyu anafaa na hicho chuo ndo maana ngoja kwa hiyo jamaa anasema tuombeni radhi.
Sema wewe mfungwe.
Yaani yule jamaa kwanza mpaka anatetemeka, anasema tuombeni radhi. Akaambia ana hofu, yani kama ushapigwa mkwala labda hata na wizara hata husika. Anasema kwa nini mnatoa tu vyeti? Kiaje sasa kwa mfano? Kwa hiyo sababu tuombeni radhi nini hivyo, mambo sisi hatukufanya makusudi. Nenda Baba Levo asema kwa nini msinipe tu dokta? Nyie si madaktari nyie. Nipe na mimi dokta bana. Akawa amepewa jamani.